Yes bana, ladies and gentlemen, once again karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote kali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. It's your boy Gadwise Nite Hustler Kivutiwa. Hakikisha umesubscribe kwenye channel YouTube ya Info Package, hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari na stori zote kali ambazo zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Tukimzungumzia rapper Drake ama Drizzy, sio jina geni kwa watu ambao unafuatilia mziki, hasa mziki wa hip hop, na ni miongoni mwa rappers ambao wanazimikiwa kinoma na watoto wa kike kulingana na style ya rap ambao amekuwa akifanya. This time around Drake ameweza ku drop out album yake ambayo inaitwa For All Dogs, na miongoni mwa midundo mikali ambayo inapatikana katika albamu hiyo kuna ngoma inaitwa Fear of Heights. Kama utakuwa unakumbuka, siku mbili nyuma zilizopita Drake ameweza kutangaza kwamba atastop kufanya muziki kwa mwaka mmoja hivi kwa sababu ya matatizo ya kiafya ambayo ni kama anayapitia hivi, unajua zile. Lakini kuna kubwa ambalo limeibuka kutoka kwenye ngoma yake ambayo inaitwa Fear of Heights, ambayo kuna mistari ambayo design fulani kama imekuwa ni dedication kwa bishosta kuitwa Rihanna. Kama utakuwa unakumbuka, Rihanna pamoja na Drake waliwahi kuwa kwenye mahusiano na ilikuwa ni moja kati ya couple bora kabisa ambayo ilikuwa inavutia watu wengi. Na baada ya kuachana kati ya Rihanna pamoja na Drake, kila mmoja alishachukua 50 zake na kila mmoja anafanya maisha yake. So katika vesi ambazo zinapatikana katika hii hapa ngoma ya Fear of Heights, kuna vesi ambazo zinadai kwamba bishosta kuitwa Rihanna ni wa kawaida mno kitandani. Kwenye yale masuala ya watu wazima, Rihanna ni wa kawaida kichizi. Hiyo ni according to Drake. Moja kati ya mistari inasema kwamba why they make it sound like I'm still hung up on you. They could never be, girl can't run me, better him than me, better it's not me, I'm aunt aunt, yeah, and the sex was average with you, yeah, I'm aunt cause I had it with you, okay, I'm aunt like your daddy's sister, I'm aunt like your family picture, and I had way better bitches than you, TBH, yeah, the man he's still with you, he can't leave you, you all go on vacation, I bet it's Antigua. Drake ameweza kutoa dongo kama ana, unajua watu, kuna watu wanadai kwamba Drake ni kama bado anamtakaga Rihanna na nini. So hapa Drake anawajibu kwamba kwa nini watu wanataka kuifanya isound kama mi bado nakutaka ama bado unanikaa kwenye kichwa changu? Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mi nimekuwa na wanawake wazuri na bora kuliko wewe kabla yako wewe, lakini pia hata swala zima la kitandani ulikuwa wa kawaida mno, kwa sababu kuna mstari hapo unasema and the sex was average with you. So unajua kabisa Rihanna ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana duniani, so kimeweza kutokea kitu kibaya pia kati ya mashabiki wa Rihanna pamoja na Drake, kwa sababu nao kuna meme ambazo zinatengenezwa zikimwonyesha Drake na Rihanna kwa pamoja, lakini zile meme ni kama zinamwataki Drake. Lakini pia watu wengi kwenye comments wameenda wakimwataki moja kwa moja Drake aka Drizzy na kuona kwamba alichokifanya kama ni utoto, ushamba na vitu vingine kama hivyo. Lakini Drake ama Drizzy yeye mwenyewe hajaweza kujibu chochote, lakini pia Bishosti Rihanna hajaweza kufunguka chochote kuhusiana na mchongo huo hapa. Kama utakuwa umesikiliza ngoma, unaweza ukadropisha comment yako hapo ukaniambia hivi ni kweli ngoma inamhusu Rihanna moja kwa moja ama tu mashabiki wamejiongeza wao wenyewe. Inawezekana pia Drake alikuwa anamzungumzia ex wake mwingine tu, kwa sababu tunafahamu Drake amekuwa na ex kadhaa tu kabla ya kukutana na Rihanna. I don't know, let me wait for your comment. Dropisha comment yako ili tuweze kujua kama tunaenda sawa. It's your boy Gedwise, ni Hustler Kivutiwa. Subscribe, like, comment na kushare na kukumbusha. Hapa ni YouTube, pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_Hustler. Pita pale itakuwa ni kizazi kabisa. But for now sina la ziada, stay safe.